Mheshimiwa Spika, baada ya kuanza kwa msimu wa ununuzi wa mahindi hususani katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, tulipokea malalamiko ya wananchi kuhusu umbali wa vituo vya kununulia mahindi na bei kutoridhisha. Kama mnavyofahamu, kwa kiasi kikubwa ununuzi wa mahindi nchini hufanywa na wafanyabiashara binafsi. Hata hivyo, ili kuimarisha bei ya mahindi, serikali hutoa fedha kwa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA na Bodi ya Nafaka Mazao Mchanganyiko ili ziweze kununua mahindi kwa ajili ya hifadhi ya taifa. Mheshimiwa Spika, jana tarehe 9 Septemba 2021 bunge lako tukufu lilipokea hoja binafsi kutoka kwa Mheshimiwa Justin Nyamoga, mbunge wa Kilolo, na kuungwa mkono na waheshimiwa wabunge. Hoja hiyo ililenga kuishauri serikali kuingilia kati soko la mahindi ili kunusuru wakulima wa zao hili. Mheshimiwa Spika, awali serikali ilishatoa shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kuwezesha Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kununua mahindi maeneo mbalimbali kwa ajili ya uhifadhi wa hifadhi yetu ya taifa ya chakula. Pia serikali ilitoa kwa Bodi ya Nafaka Mazao Mchanganyiko fedha shilingi bilioni 10 kuongeza mtaji wa ununuzi wa mazao kwenye bodi hiyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kwamba kiasi hicho cha fedha ni kidogo ukilinganisha na uzalishaji wa mahindi uliopo hasa kwa msimu huu wa mazao, na hivyo serikali imesikia kilio cha wakulima kupitia waheshimiwa wabunge na kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa wakulima wa mahindi wanapata soko la mahindi walioyazalisha. Mheshimiwa Spika, tayari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia kutoa shilingi bilioni 50.
Hatujasikia. Irudiwe hiyo.
Irudiwe, irudiwe.
Waheshimiwa wabunge mtulie ili tumsikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ungelirudia ile kwanza ili tuisikie wote, na hasa wananchi hapa wanakusikiliza kwa hamu zaidi.
Mheshimiwa Spika, jana tarehe 9 Septemba 2021 bunge lako tukufu lilipokea hoja binafsi kutoka kwa Mheshimiwa Justin Nyamoga, mbunge wa Kilolo, na kuungwa mkono na waheshimiwa wabunge juu ya hoja hiyo. Hoja hiyo ililenga kuishauri serikali kuingilia kati soko la mahindi ili kunusuru wakulima wa zao hilo. Mheshimiwa Spika, tayari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama msikivu mwelewa, ametoa fedha shilingi bilioni 50 ametoa fedha shilingi bilioni 50 na ili ziweze kununua zao hilo, na ununuzi utaanza Jumatatu tarehe 13 mwezi huu wa 9 2021.